E bwana, moja kati ya stori ambazo zimekuwa kubwa sana kwenye mitandao ni pamoja na hii ambayo inamuhusu Rayvanny na Abby Chams. Tunafahamu wawili hao ukaribu wao si mgeni kwenye macho ya watu, manake wameshafanya kazi pamoja. Sasa kuna video hizi ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha Rayvanny akiwa yuko na Abby Chams kwenye studio za Next Level ambazo studio hizo zinamilikiwa na Rayvanny mwenyewe. Sasa mashabiki wakaanza kupelekea huenda wawili hawa kwenye mahusiano kutokana na video ambavyo zinaonekana, manake hakuna chochote ambacho Rayvanny amezungumza kuhusiana na video hizo wala Abby Chams amezungumza kutokana na video hizo. Sasa maswali kwa mashabiki, huenda wawili hao wapo kwenye mahusiano au kuna jambo fulani ambalo linategemea kuja hivi karibuni. Basi wacha nikujuze, kwa mimi ambacho nimekitazama, nadhani kuna project hapa, namaanisha kuna wimbo wa wawili hao huenda ukatoka siku za hapo mbeleni, inawezekana hivi karibuni au kidogo ikawa kwenye album ya Rayvanny au album ya Abby Chams. So ni lini wataachia bado hawajaweka wazi, lakini kupitia ukurasa wao wa Instagram kwenye Insta story wameshare baadhi ya matukio hayo, lakini pia wameshare kionjo cha wimbo wao huo mpya. So wacha nikusikilizishe hapa, then unaweza ukaniachia comment yako kupitia hapa hapa Msasa. Hebu sikiliza afu utaniachia comment yako.
Matamu matamu, mapenzi matamu, ukimpenda anakupenda, jamani matamu.
E bwana, huyo ndo Rayvanny pamoja na Abby Chams, na nadhani umepata kusikia na kuona, lakini jinsi gani alivyokuwa na vibe studio, hata kidogo umeenjoy kionjo cha ngoma yao mpya. Hakikisha basi umesubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Bye bye.